Nabii Nuhu aliishi wapi?
Nabii Nuhu aliishi Mesopotamia, siku hizi maeneo ya Iraq.
Kashfi ni nini?
Nabii au walii aliyeonyeshwa maono fulani na Mwenyezi Mungu akiwa macho.
Ruya ni nini?
Ni nabii au walii aliyeonyeshwa na Mwenyezi Mungu maono fulani akiwa amelala.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Eleza tofauti baina ya Baitullah na Kaabatullah.
Ni majina mawili ya kibla za Kiislamu.
Baitullah maana yake nini?
Nyumba ya Mwenyezi Mungu,
Baitullah au Kaabatullah iko wapi?
Chumba hiki kiko katikati ya Masjidi Haram, msikiti mkubwa wa Maka.
Nini maana ya neno masjid?
mahali pa kusujudu.
Baitu Zikr ni nini?
Msikiti huitwa Baituziki.
Wingi wa Baitu Zikr ni nini?
Baituziki.
Maana ya Baitu Zikr ni nini?
Nyumba ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Abu Lahab alipinga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Quran ilimtaja, alitajwa wapi?
Alitajwa katika sura Lahabu.
Abu Lahab alikufaje?
Alikufa na ugonjwa wa ndui siku 8 kabla vita ya Badr.
Nabii Nuhu aliishi wapi?
Nabii Nuhu aliishi Mesopotamia, siku hizi maeneo ya Iraq.
Nabii gani alikuwa kwa ajili ya kaumu ya Adi?
Hazrat Hudu alayhi salam.
Nabii gani alikuja kwa ajili ya kaumu ya Thamud?
Hazrat Saleh alayhi salam.
Nabii gani wa zamani alitajwa mara kwa mara katika Quran tukufu, lakini katika Biblia hakutajwa?
Hazrat Saleh alayhi salam
Ashabu Rasi ni wakina nani?
ni sehemu ya kaumu ya Nabii Saleh alayhi salam.
Ashabu Rasi maana yake nini?
Watu wenye visima.
Ashabul Aika ni kaumu ya nabii gani?
Ni kaumu ya Nabii Suhaibu alayhi salam.
Shuaibu.
Suhaib
Muradi wa tabi'in ni nini?
Nadi wa Taibu.
ni watu waliobahatika kumuona Mtume Muhammad, ni watu ambao hawakubahatika kumuona Mtume Muhammad, lakini walinufaika katika masahaba.
Taja baadhi ya majina ya tabi'in.
Hazrat Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, Hazrat Imam Shafi,
Hazrat Hasan Basri rahmatullahi alayhi salam. Hazrat Uwaisi Karni,
Taja jina la mama Muislamu aliye mshairi.
Hazrat Khansa.
Sufi ni nani?
Sufi ni mcha Mungu aliyetolea maisha yake kwa ajili ya Allah na yu tayari kwa ajili ya dini katika kila hali.
Taja jina la mama Muislamu aliye sufi.
Hazrat Rabi Basri rahmatullahi alayhi salam.
Maimamu wa fiki ni wangapi?
Ni wanne.
Taja majina ya maimamu wa fiki.
Hazrat Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, Hazrat Imam Shafi rahmatullahi alayh, Hazrat Imam Maliki rahmatullahi alayh na Hazrat Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayh.
Kashfi ni nini?
Nabii au walii aliyeonyeshwa maono fulani na Mwenyezi Mungu akiwa macho.
Ruya ni nini?
Ni nabii au wali aliyeonyeshwa na Mwenyezi Mungu maono fulani akiwa amelala.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, Tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.